Number one. Hello, hello,
Mr. Right Season 5. Season 5.
right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Kaa kwa kutulia.
Kaa alafu ndo amalizie kwa kutulia.
Kaa.
Kwa kutulia. Bwana kaa. Sawa, sakaa kutulia kila siku za Jumamosi 4 kamili za usiku kupitia ST Bongo. Kaa tena kutulia siku za Jumapili 8 kamili za mchana ama Jumanne 4 kamili za usiku. Lakini kingine pia ambacho kitakuwa kinakuja kwenye TV yako ni highlights za Hello Mr. Right, ambazo hizi zinakuja kwa mtu ambaye amekosa show zote. Kwa anakuja mtu kusimulia kile ambacho kimetokea, na mtu huyo sasa ni mimi ndimi naitwa Rahul Khan. Tutagumiana na utaweza kufahamu mengi kuhusiana na hizo highlights za Hello Mr. Right. Sasa kama ulisema kwamba huwezi kutazama Hello Mr. Right kama hauna ST Bongo, lakini ST Bongo utapataje kama hauna Star Times? Tuko hapa na David Malisa ambaye huyu ni mkurugenzi wa masoko na maudhui kutoka Star Times. Ana mengi ya kutuambia kuhusiana na season 5 ya Hello Mr. Right ambayo pia imeambatana bana na Lipa Tukuboost. Ni kama shavu hili. Hebu tuhadithie kidogo.
Yes. Kwanza kabisa na furaha kubwa sana kwa msimu mwingine wa Hello Mr. Right, msimu wa 5. Vile vile wadau wetu au wateja wetu wa Star Times, nawaambia ule msimu wa kujidaidai umefika.
Kujiachia
Wa kujiachia, lakini wakae kwa kutulia, kwa sababu burudani ziko nyingi, ikiwemo burudani moja kubwa ya Hello Mr.
kwa kutulia.
Right msimu wa 5. Kila siku sisi kama Star Times tunazingatia kitu kikubwa kuwaletea wateja wetu ni burudani. Na kwenye hilo tunadhihirisha leo kwa Watanzania wote, Star Times ndo inaongoza kwa reality show kali Tanzania. Makofi tafadhali.
Na makofi ongezeke tena tafadhali. Hiyo imekaa vizuri.
Hakuna dekoda au kisimbuzi chochote kenye reality show kali zinazoongoza Tanzania zaidi ya Star Times. Sitaki kuzitaja, naweza kazitaja vile vile, kuna Bingwa, Hello, yani ziko nyingi sana.
Usizitaje.
Kwa hiyo mimi naomba msimu huu wa sikukuu tuliangalia ni lini ambapo tunaweza tukaanza season 5. Kama Shikunzi alivyosema, kulikuwa kuna maswali mengi, lakini tulifanya purposely wakati huu wa likizo, wakati huu wa mapumziko, wakati huu ambao tumewaletea ofa ya Lipa Tukuboost, basi huu ndio wakati wao mzuri wa kuangalia Hello Mr. Right season 5. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu kuna wale wateja ambao, kwanza nianze na kusema hivi, wangapi wanajua Hello Mr. Right inapatikana kifurushi gani? Zawadi zinaongezeka. Hii ni zawadi ya papo hapo.
Shavu lingine hilo. Atakaweza kuotea kwamba kifurushi gani kupitia Star Times kitakuonesha.
Naomba kifurushi na shilingi ngapi? Kifurushi shilingi ngapi na dekoda gani?
Ladies first. Dadangu umeamua leo.
Kifurushi cha mambo.
Shilingi ngapi kifurushi cha mambo?
Ama uwaga wakuta pia labda analipiwa na bibi wake, inaeleweka, pole.
Kakosa. Lazima kifurushi gani inapatikana? Vifurushi viko viwili. Kuna cha dish na antena. Taja kimoja hapo.
Hapa, si ndio?
Zawadi ziko nyingi.
Kuna mkono kule. Sawa, nakuja shehe, huyu bwana amekaa mbele kabisa hapa. Kwa tumpatie nafasi ya upendeleo.
Katika kifurushi cha antena, kifurushi cha mambo cha shilingi 17,000.
Bwana huyu ametisha. Haya, bado dekoda nyingine ya dish, kifurushi gani?
Huyo mwamba. Dish. Shehe, una dish wewe, uliniambia toka mwanzo pale. Sasa tusaidie.
Kwenye kifurushi cha dishi cha mambo 23,000.
Hapana, umepatia nusu.
Kuna mwingine wa kujaribu tafadhali. Kuna mdada yuko mbali acha nkodi boda boda, lakini tamfikia. Huenda kawa na bahati yake leo. Yuko wapi?
Kwenye dikoda ya dishi ni kifurushi cha smart 23,000 kwa mwezi mzima.
Hiyo imekaje?
Amepatia.
Hapa kofi kwake tafadhali.
Yeah. Kwa hiyo kuna wale wateja wetu ambao Wao wamekuwa wakilalamika hawawezi kuiona Hello Mr. Right kwa sababu wako kifurushi cha chini, lakini tumezingatia hili msimu huu wa sikukuu tumekuja na kampeni Lipa Tuko Boost. Hii inawafaa nikimaanisha kwamba wewe ambaye unalipia kifurushi chako cha mwezi, basi wewe lipia kifurushi chako cha mwezi tukupandishe kifurushi cha juu. Lakini kwa wale wa dekoda ya antena, kama unatumia kile kifurushi cha nyota ambapo ulikuwa huoni Hello Mr. Right, huu ndo msimu wako wa kulipia kifurushi cha mwezi, basi StarTimes itakuboost mpaka kifurushi cha mambo cha shilingi 17,000 bure mwezi mzima, na huku ukitazama Hello Mr. Right mwezi mzima na vipindi vingine vingi. Lakini kama unatumia dekoda ya dish na ulikuwa unalipia kile kifurushi cha nyota cha shilingi 11,500, basi sisi tutakuboost mpaka kifurushi cha smart cha shilingi 23,000 mwezi mmoja bure, na uweze kuangalia Hello Mr. Right. Bila kusahau wale wa kifurushi cha Super na Uhuru, wao wakilipia vifurushi vyao vya mwezi wanapata siku 5 extra bure. Lakini kwa yule ambaye anayenisikiliza hivi sasa ambaye hajaingia kwenye familia ya StarTimes, ana option mbili.
Yeah.
Option ya kwanza, kama yeye anataka kutumia dekoda ya antena, basi tuna bei ya punguzo msimu wa sikukuu kwa shilingi 25,000 tu dekoda antena pekee, huku akihitajika kulipia kifurushi cha shilingi 17,000. Wakati huu akilipia kifurushi cha 17, sisi tunaendelea kumboost mpaka kifurushi cha Uhuru.
Aenda mbele zaidi.
Lakini yule ambaye anataka dish, unajua kuna mtu anakuambia bwana, mimi antena nini bwana, nataka picha angavu HD,
Pia majirani nao wamuone kwamba ameweka dude juu.
dish full set ni 56,000, huku akihitajika kulipia kifurushi cha smart cha shilingi 23,000, lakini sisi tutaenda extra kukuboost mpaka kifurushi cha super cha shilingi 36,000, 38 bure mwezi mzima. Kwa hiyo haya yote ni matunda ya huu msimu wa sikukuu ambao tunakwambia lipa tukuboost msimu huu wa sikukuu.
Amazingly.
Kwa hiyo niwaambie Watanzania na wale ambao wanaosema kwamba sina muda, sina wakati, basi tuna ile kitu inaitwa StarTimes On. StarTimes On vile vile unaweza ukaangalia Hello Mr. Right popote ulipo, na uzuri na utofauti na app zingine, application zingine ni kwamba si lazima ukawa mteja wa StarTimes. Lakini kuna advantage ukiwa mteja wa StarTimes. Advantage ni kwamba endapo utakuwa na ile smart card yako ambayo unaitumia nyumbani au ile dekoda yako unayotumia nyumbani, manake hutahangaika kulipia tena. Channel zile zile unazoangalia nyumbani ndo hizo hizo utaangalia kupitia simu yako ya mkononi, na mnaweza mkaangalia watu zaidi ya watatu. Yani means unaweza kutumia device zaidi ya tatu. Mama anaangalia Hello Mr. Right au unaangalia Mr. Right, mtoto anaangalia katuni, mwingine anaangalia Bingwa, mwingine anaangalia Championship.
Baba anaangalia championship.
Vyote hivyo unaweza ukavifanya, lakini endapo tu utakuwa umelink decoder yako pamoja na nini na StarTimes On. Lakini yule mteja ambaye pia hana au hataki kununua wakati huo, uzuri application yetu unaweza ukalipia kwa siku, wiki au mwezi na ukaangalia burudani zote tunazozungumza hivi sasa. Naomba niwaambie kwamba huu ndo msimu wenu, huu ndo msimu wa kujiunga StarTimes On. Tunaambia kaa kwa kutulia.
Kwa kutulia. Bana kaa. Sasa shavu hili hapa kwamba sasa hivi kuna issue ya kwamba unalipa tunakuboost na StarTimes, kwa maana ukilipia kile kifurushi kidogo zaidi, kwa maana nyota watakupeleka na kuboost mpaka kifurushi cha mambo. Mambo pia ukilipia unapelekwa mpaka Uhuru ujue. Na kama unatumia dishi wewe pia una nafasi hii pia ya kuwa boosted na StarTimes. Ukilipia nyota unakupeleka mpaka smart, smart pia unapelekwa mpaka super. Na kama utalipia super una siku 5 za ziada baada ya kukamilisha malipo yako ambayo ulilipa ya mwezi, wanakuongeza ka wiki fulani kasoro siku 2 kwenda kuburudika na StarTimes. Sasa siwezi kuacha ama kucall it a day bila kumkaribisha Margaret Lawrence ambaye huyu ni mkuu wa kitengo cha masoko kutoka QI Group. Karibu sana Margaret, na tufahamu uzuri kile ambacho mmekuja nacho pia kukitilia kwenye season 5 ya Hello Mr. Right.
Asante sana Raul. Kwa majina naitwa Margaret Lawrence. Mimi ni meneja mauzo na masoko kutoka Quantum Infinity ST Bongo ya StarTimes. Mimi ningependa tu kutoa wito kwa wafanyabiashara na makampuni mbalimbali Kuweza kudhamini na kuweza kufanya matangazo yao kwenye kipindi cha Hello Mr. Right. Mambo mengi mazuri sana yameongelewa. Luludiva alisema kwamba Hello Mr. Right ndo show kali, yani ndo reality show kali inayo trend currently. Na hivyo ukiachana tu na ukali wake na inayo trend currently, inafikia a broad, a diverse audience, yani audience kubwa sana. Moreover iko kwenye kingamuzi cha Star Times. Ukiangalia ripoti ya TCRA as of December 2022 inaonyesha kwamba Star Times ni decoder ambayo inanunuliwa na watu wengi, takriban milioni 2 plus wananunua hii na kuweza kusubscribe Star Times. Hivyo basi wafanyabiashara haya na makampuni haya yanaweza kufikia wateja wao wengi sana na target audience yao kubwa sana kupitia show ya Hello Mr. Right. Makampuni mbalimbali beverage kutoka kwenye industry mbalimbali, ni beverage industry tunawakaribisha, mambo ya insurance, makampuni ya furnitures, yote tunawakaribisha kuweza kudhamini na kufanya matangazo kwenye kipindi, I mean kwenye show hii kali ya Hello Mr. Right Season 5. Hello Mr. Right Season 5, kaa kwa kutulia.
Yeah, bana kaa. Sasa before to call it a day, nimegawa nafasi ya maswali matatu kutoka kwenu kuja kwa meza hii. Kama una swali kwenda kwa Gara B, Lulu Diva, David Malisa ama Margaret ama Boss Shikunzi Haonga, basi tafadhali swali lako hilo nitakupatia mic uweze kuliuliza. Yeyote ana swali kwa hii high table lolote lile kutoka wanahabari, audience, maswali? Hamna maswali? Kuna swali liko pale. Naweza nikatabiri ili mbona kama naenda kwa Lulu Diva hili. Ama nataka unishangaze.
Na swali kwa mtu anahusika na swala zima la masoko.
Okay. Margaret Lawrence.
Ndio, kwenye wamesema kwamba kwa upande wa Smart analipia shilingi 23,000, ila kwenye kifurushi cha dish, ila kwenye mtu anakiingia kwenye social media mfano Google anaona imeandikwa 21,000. Je, imekaaje hiyo?
Alafu kumbe swali la David Malisa. Yeah, swali la David Malisa. Karibu sana boss.
Asante kwa swali lako zuri. Labda hiyo account ya Google labda kukuwa na kuna makosa yalifanyika, inawezekana uliangalia kabla ya muda haijabadilishwa, lakini hivi sasa vyote vimeshabadilishwa. Hili ilikuwa ni kabla haijabadilishwa, lakini kama kuna account ambayo unaiangalia, inawezekana ni account ambayo sio ya account ziko nyingi, inawezekana labda sio correct account ya Star Times, lakini pia kama kuna hilo tatizo tutaliangalia, lakini najua kwamba kila kitu kimebadilishwa kuanzia kwenye system, kila sehemu inasoma 23,000.
Kuna yeyote ana swali kwa mwingine? Kuna brother pale. Bidi uzunguke zaidi. Yes brother, jitambulishe na swali lako pia ulielekeze kwa unayemuuliza.
Okay, asante. Inaitwa Paul Lamara. Swali langu linakwenda moja kwa moja kwa afisa masoko. Ni criteria zipi ambazo wameziweka kwa yule ambaye anahitaji kuja kutangaza biashara ama kuwa partner? Tunataka tufahamu ni watu wafanyabiashara wa namna gani ama ni watu wa namna gani ambao wanawahitaji, ni Watanzania wote katika level zipi?
Bonge moja la swali.
Okay, asante. So basically hatuchagui, ni mfanyabiashara yoyote au kampuni au shirika lolote linaruhusiwa so long as bidhaa yako pia iko relevant na show ambao, kwa sababu tunataka kukupatia ile value ambayo unaihitaji. Kwa hatuna criteria, lakini tunawakaribisha kila mtu, tutakaa tutakushauri. Namba, I mean email address yetu kwa matangazo ni sales@qagroup.tz. Alafu kwa mawasiliano ya namba ya simu ni 0757 222 192. Ukija tutaweza kukupa rate zetu na kuweza kuzungumza biashara kwa zaidi.
Kabla sijapanda juu na kwenda kufunga, hakuna swali, naamini kiroho safi. Yako mawili. Huyu dada ametuamlia leo huyu. Umelipia jana nini Star Times yako? Kuna uchungu bado na hela yako. Tuambie.
Mimi swali langu linaenda kwa Lulu Diva. Je, ni familia ngapi mpaka sasa hivi wamezizalisha kupitia haya mahusiano yanayopatikana hapa?
Daktari Mkali, familia, mahusiano yanayozalishwa season 4 na nyuma.
Kuunganisha familia, nahesabu hata kupata watoto pamoja, kuweza kuishi pamoja, hata na ndoa. Uzuri au bahati nzuri, Mr. Right nimekuwa nao toka msimu wa kwanza mpaka huu msimu wa tano tunaingia. Kwa hiyo ni kwenye ndoa inawezekana ni ndoa labda moja au mbili, na kwenye mahusiano na ambayo yanaendelea nadhani yako tofauti tofauti. Yes, na Tunaona maendeleo ni mazuri, kwa hiyo kuna mengine bado hayajafikia kwenye ndoa, lakini naamini ndoa ni makubaliano. Kuna siku itafika watakubaliana, wataingia kwenye ndoa. Nafasi yangu au sisi kama Mr. Right tayari tumesha play, kilichobakia ni wao na nafsi zao kukubaliana. Asante.
Kabisa. Na kwa ambao walitazama break ya season 4 na 5, mimi nilikuwa nakutana na watu ambao wana mahusiano napiga nao story. Kwa ambao mliangalia, nadhani mliona Siwema na bwana wake pale Mlimani City tulikuwa naye, kuna nao maeneo mengine mengine, so hope mmeona yale mahusiano ambayo yalikuwa yanaendelea. Swala la mwisho ni hili hapa, kisha naenda pale mbele kumaliza shughuli.
Okay, mimi swali langu nalidedicate kwa daktari hapa. For example, kwa niaba naongea kwa vijana ambao wameshakata tamaa na mapenzi, yani kwamba wao
Chuma kimepigwa hiki.
wameshakata tamaa na mapenzi, yani wewe utawashawishi vipi waje kuyaamini tena mapenzi, yani kuingia tena kwenye mapenzi? Utatumia mbinu gani ili uwashawishi?
Okay, swali zuri, asante sana. Kwanza kabisa kwenye swala la kukata tamaa kwenye mapenzi, nadhani inawakuta watu wengi sana, si kwa mtu mmoja. Kwa hiyo sometimes ni kuchukua time, kujipa time, simkurupushi mtu wala simwambii mtu akiachana tu na mpenzi wake akiwa na stress aje hapa kwa ajili ya kutafuta Miss Right, amtafute mpenzi. Jipe time, pata relief, then ujue kwamba ulipokosea ni wapi, kwenye shida ni wapi, then uje utafute mpenzi wako mwingine ukiwa na amani, kwa sababu ukiwa una zile stress, ukiwa unafikiria kwamba ukija kutafuta mpenzi Mr. Right utapata the right one, unaanza kufananisha kati ya mapenzi yako yaliyopita na mpenzi wako sasa hivi, in which ni kitu ambacho sio kizuri sana kwenye mapenzi. Watu tuko tofauti. Inawezekana mpenzi wa sasa hizi kuna mapungufu haya, la yule pale kuna mapungufu haya ambayo ni tofauti. Wewe ukikaa unaona huyu hafai, lakini kumbe hapana, ni wewe tu unajaribu kufananisha mapenzi yako ya zamani na ya sasa hivi. Kwa hiyo ambacho naweza kumshauri kijana ambaye anataka kuja kutafuta mpenzi, yeye mwenyewe nafsi yake iwe imekubali kwamba mimi sasa hivi nahitaji mpenzi, sio kwa kumsikiliza daktari anamwambia kwamba sasa unahitaji kuwa na mpenzi. Hapana, mimi siko hapa kumshawishi mtu aje kutafuta mpenzi. Niko hapa kumshawishi mtu ambaye yuko tayari kutafuta mpenzi aje hapa kupata mpenzi ambaye anamtaka na atakayempenda na kumridhia katika moyo wake. Hatulazimishi mtu. Thank you.
Sawa. Pia asante kwa sababu hata mimi pia nilikuwa nakumbana na hiyo, kwa umenisaidia kwenye ujumbe wako bana. Sawa, David Malisa, kuna lolote kabla tu
Hamna, wale walio wa zawadi zao watapewa.
tuko vizuri eh? Okay. Bado wazawadi wale mmekumbukwa, kwa mtatuona baada ya hapa.
Hilo ndo muhimu.
Garbi, kuna lolote brother? Na surprise yetu pia tuendelee kuitegemea maana umetuahidi kwamba kuna surprise.
Bwana kaa.
Kwa kutulia. I like that. Shikuzi, I hope vitu viko poa. Sawa, shukrani sana kwa kutazama hili ambalo lilikuwa linaendelea hapa. Umefahamu vitu vingi mno kiukweli, and get ready kwa ajili ya episode ya kwanza ambao tarehe 2 siku ya Jumamosi itakuwa aired kupitia ST Bongo. Kama unatumia antena ni 161 na kama unatumia dishi ni 401 Jumamosi saa 4 kamili za usiku. Mimi naitwa Rahul Khan na hapa nimpishe Kimi. Malizie malizie hiki ambacho kinamaliziwa, alafu kuna jichai moja kali sana hapa tulipige kabla ya ku call it a day. Kimi.
Mr. Right Season 5. Season